Naam, mtazamaji wa Uzuri-TV, hatimaye tumemaliza jambo bwana, lakini mimi sio mzungumzaji sana. Niko na diwani wetu hapa, atatuambia na vile ambavyo ameshiriki vya kutosha jambo hili, hatimaye leo siku ya pili tumefanikiwa kumaliza.
Asante sana.
Naam.
Kwa jina ELIAM MAGAFU Manumbu, diwani wa kata hii, lakini niseme tu kwamba mimi nafarijika kuona tena kwa mara nyingine. Tulianza na nyinyi kwa sababu mlikuwa mmeni interview tulipokuwa tumeanza zoezi hili, lakini sasa mmekuja kuni interview tena ambapo tumehitimisha zoezi hili.
Naam.
La kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tulipokuwa tunaanza zoezi hili tulikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu na ametubariki, tumelimaliza salama, limekamilika. Kwenye hilo sifa zimwendee Mungu wetu.
Naam.
Lakini la pili, kama ambavyo wakati mwingine nimeshuhudia kwamba zoezi kwa tumefunguliwa ya rasmi jana tarehe 11, na leo tarehe 12 mwezi huu wa Septemba limefungwa kwa maana ya siku mbili. Zoezi hili limefanyika miaka miwili, mwaka mmoja ulikuwa umepita, lakini kuna mabadiliko kidogo. Mabadiliko ambayo yameonekana mwaka jana, watu walichukua miwani na miwani ikabaki hapa, tukabaki nayo kama box moja hivi, na tukapelekea halmashauri ya manispaa ya Ubungo ili wafanyakazi kwa waweze kupata miwani hiyo.
Naam.
Lakini leo miwani ile imekwisha
Yote
yote, lakini walikuwa wamekwenda tena baada ya kuwa imekwisha, na watu wachache kama 20 au 30 walikuwa hawana miwani, ikabidi wenzetu wa Lion Club waende tena kuchukua miwani hiyo kwenye ofisi zao, wakaleta wakapatia watu, na watu walikuwepo hapo wote wamepata huduma hiyo leo hii.
leo hii hii.
Kwa hiyo mabadiliko yaliyopo ni kwamba watu wameendelea kujitokeza kwa wingi kutaka kujua afya zao, na hususan upande wa kujua macho yanaendeleaje, wanavaa namba ngapi, wakati mwingine matatizo ya kusoma, leo wamepata miwani ya kwenda kusomea. Lakini hata watu pamoja kwamba watu wameongezeka, tumejaribu kufuatilia kweli wana Manzese peke yao.
Naam.
Kuna watu hapa walikuwa wametoka Goba, tumeongea nao, wamejitambulisha.
Oh.
Kuna watu walikuwa wametoka Sinza, tumezungumza nao, na kuna watu wengine walikuwa wamesema wametoka Singida. Baada ya kupata tangazo hili walikuwa wako safarini, wakawa wamefika hapa Dar es Salaam, wakaja kwenye kituo hiki wakawa wamepata miwani, lakini wakatokea Singida. Kwa hiyo kumbe hata watu kutoka nje ya Manzese wameweza kushiriki nasi kuweza kupata huduma hii.
Naam.
Na niseme tu kwamba huduma kama hii haichagui mtu kwamba mimi huyo sio mwana Manzese mnambagua, hapana. Huduma inatolewa kwa wananchi wote, aidha ni wana Manzese au si wana Manzese. Na hata angekuwa ni mtu ambaye amekuja tu hapa nchini, lakini kwa kufuata utaratibu mzuri wa kuingia nchini na passport inamruhusu kukaa hapa kwa muda, akija kuonyesha shida yake ya kuumwa lazima atahudumiwa. Na hiyo ndio utamaduni wa Tanzania kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Diwani Mheshimiwa Manumbu, umeipokea kwa kiasi gani au umefurahia kwa kiasi gani zoezi hili kwenda tena vile ambavyo wewe ulivyokuwa unahitaji?
Nimefurahi sana, ndio maana mtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwanza watu ambao wamekuja hapa kama mtaona walikuwa na furaha kubwa na wameipongeza serikali. Wamepongeza serikali, mimi kama sehemu ya serikali hii, kama kiongozi wa kuchaguliwa, wote hapa walikuwa wanasema kwamba wana matumaini na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwenye kata hapa wamezungumza diwani kwa kuwa wanafanya kazi nzuri. Na mimi wamenitia moyo.
Naam.
Maana unapoona kwamba juhudi za diwani zinafanyika kwa kiwango kipi, alafu na kusema hadharani ni kutia moyo. Kwa sababu zoezi hili kama tunavyozungumza, kwa watu afya check zinafanyika, lakini kwa Manzese tuseme tunapata upande tunapata upendeo fulani.
Kabisa.
Kwa sababu mwaka jana limefanyika na zaidi unaona kabisa hapa limefanyika, watu wanapata miwani bure, lakini limefanyika watu wanapata hapa biskuti, wanapata maji ya kunywa, wanapata ndizi, yani wanapata uji na vitu vyote wanatolewa bila gharama yote ile. Kwa hiyo mtu yuko kwenye foleni ya kusubiri, lakini wakati huo anapata lishe ili watu wasipate wakati mwingine njaa, na watu wengine walikuwa ni watu wazima. Kwa hiyo wote tumeweza ku accommodate kwa kupata kinachotakiwa kwenye mwili, kuweza kulinda mwili kwa maana ya chakula hata kidogo kidogo mpaka kuja kupata hiyo miwani au hiyo huduma ya kupima tezi dume, mlango wa kansa kwa kina mama wa kizazi, lakini pia na mambo ya sukari kwa na moyo, lakini kupata ushauri na saa kutoka kwa madaktari ambao wamefika hapa.
Na kuna wananchi wamejitokeza hapa wengi wamepata huduma, lakini tukawasikia wengine wametoa shukrani zao za dhati sana kwako wewe, Mheshimiwa Diwani. Umelionaje hilo?
Mimi kwa kweli nimefarijika pamoja kutoka kwangu shukrani, lakini nazipokea, lakini kubwa zaidi ni kushukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kuanzia mimi sasa ni diwani ni wa kata, Kwa hiyo nisema kwamba chuo Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye matawi yake, maana ndio inakuja kuunda kata, na kata tunapokuwa tunafanya vikao vya halmashauri kuu wanaweka msukumo kwamba diwani fuatilia kuona kwamba halmashauri inaletaje maendeleo hapa kwa kusema wananchi wa kata hii ya Manzese. Lakini kama diwani vivyo wewe mbunifu kwamba nje ya fedha ya halmashauri unaweza kupataje sasa watu wa kuweza kusaidia au kwenye taasisi zingine. Na ndio maana tunazungumza taasisi kubwa zilikuwa hapa. Lion Club ni taasisi kubwa ilikuwa hapa. Ocean Road taasisi kubwa ilikuwa hapa. Chama cha Magonjwa ya Sukari Tanzania taasisi kubwa ilikuwa iko hapa. Unaona sasa hizo taasisi tumezitafuta kupitia kwa Profesa Kaushi Kilamaiya ambaye ndiye katibu mkuu mtendaji wa Chama cha Magonjwa ya Sukari Tanzania, lakini ni mjumbe wa Shirika la Afya Duniani kwenye masuala ya magonjwa ya sukari.
Nataka tuizungumzie kidogo Manzese kwenye upande wa michezo. La afya nadhani tumemaliza vizuri kabisa leo siku ya pili. Nadhani mwakani tena itafanyika kwa ukubwa zaidi. Tuna plani gani kwenye michezo hususan 2024 25?
Niseme tu kwamba sio 2024 25, michezo ipo kila wakati, michezo ni afya.
Yeah.
Sasa walikuwa wanatambua kwamba michezo ni afya kwa sababu ukifanya michezo ile wanatuambia hapa pia wataalamu. Ukifanya michezo unaondoa ile sukari mwilini. Wakati mwingine usiku kama unafanya mazoezi vizuri usipate haya magonjwa ya sukari na mambo ya moyo kwa ujumla. Kwa hiyo unatoa zile sukari mwilini, unatoa mafuta kupitia mazoezi. Kwa hiyo tutambue kwamba mazoezi ni afya kwenye hilo, na mazoezi haya haya ndio yanadhibiti wakati mwingine kwenye magonjwa yasiyoambukiza yakiwemo magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo na kadhalika.
Kwa hiyo tutaiona pia Manzese ikipeperuka sana kimichezo.
Sasa kwenye hilo linakuja moja kwa moja linakwenda kwenye michezo. Michezo hapa timu zipo zaidi ya 5 na zinafanya vizuri kwenye kiwango cha kata, kwa maana kutana kata zingine pa kwenye halmashauri kwa ujumla, kwenye wilaya zinafanya vizuri, na tunashiriki mashindano mbalimbali ambayo tunajiorganize ndani ya kata, lakini nje ya kata na kwenye kata zingine.
Okay.
Kwa hiyo michezo ipo, lakini huo ni mchezo wa mpira wa miguu. Lakini hapa kuna mabondia. Kuna mabondia wanashiriki mpaka kwenye level ya kitaifa na kimataifa. Kwa sababu wamekuwa wakitoka hapa na kwenda hata nje ya nchi kama unaona. Wako hapa Manzese hapa. Kwa hiyo tunakwenda, lakini pia kuna michezo ya kina mama, netball. Nao wamekuwa juzi wameniambia kwamba diwani tunataka kwenda mikoani. Lakini naambia tutakuja kwenye aga rasmi bado kwenye mchakato utaona kwamba wanaweza kutoka hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam wakaenda kwenye mikoa mingine, lakini wakiwa wametokea kwenye kata ya Manzese. Kwa hiyo michezo ipo na tunahamasisha kwa sababu michezo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwamba michezo imo kwenye ilani pale, michezo ipo.
Yeah.
Unaona, lakini michezo pia ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapa vipi tuna hamasa kubwa, tunahamasisha vijana wetu wafanye michezo. Hata sisi watu wazima kuna kipindi tunapata nafasi ya kukimbia, ya kufanya hayo mazoezi, lakini hata kucheza mpira tukawa tunajikumbusha kama sisi maveteran ya mpira.
Ni mchezaji mzuri pia wa mpira.
Ni zamani kwa anacheza vizuri.
Mimi natamani siku moja tuwe na hiyo mechi ya viongozi nadhani na wanachama.
Basi vizuri, hiyo tutaianzisha hapa hivi karibuni, tunaona tunakwenda vipi. Basi angalau watu ambao tunacheza huyu mpira kwa muda wa siku za nyuma, basi angalau tuweze kukutana kwa maveteran wa Manzese na wa Mabibo, ndio tucheze mpira hapa.
Okay.
Yeah, inakuwa inaleta hamasa vile vile.
Okay, mimi nisikuchoshe sana kwa sababu tumeshamaliza jambo letu, limekwenda vizuri. Tunasubiri tena mwaka ujao tutafanya kwa ukubwa zaidi ya hivi. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante, mimi nashukuru sana watu wa Uzuri TV, mnafanya vizuri ndani ya kata yetu kama ambao mmekuja hapa. Unajua vyombo vya habari ni vitu ambavyo ni sehemu kubwa ya kuweza kuleta maendeleo kwenye nchi. Kwa sababu yote ambayo yamefanyika hapa, kama si vyombo vya habari watu wangefikaje hapa? Kwa sababu matangazo yamewaleta watu na kwenye mitandao imeleta watu. Kwa hiyo ni sehemu ya maendeleo makubwa. Mimi niwapongeze sana wenzetu wa Uzuri TV.
Yes.
Ya wakati wote karibuni sana kwenye ofisi ya diwani na tutashirikiana.
Tutafika hapo kuzungumza mengi sana.
Asante sana, washukuru sana.
Asante. Ni Mheshimiwa Diwani huyo Manumbu anafanya maendeleo mazuri sana, mabarabara yapo kwenye mipango, lakini pia leo ni siku ya pili tumemaliza swala la afya cheki. Hamna Mtanzania au mtu wa Dar es Salaam au mkazi wa Manzese ambaye amelalamika kwamba amekosa huduma. Wote wamefika na wote wamepata huduma sawa, kila mtu anayostahili. Kwa hiyo hatuna la ziada mpaka mwaka ujao tena tuna afya cheki nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Yes, kutokea hapa kwenye zahanati ya Manzese, kata hii ya Manzese, nikiwa na diwani wangu hapa Manumbu. Uzuri TV kila siku kila wakati, bado tupo kwa ajili yako.